Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Kama bado huja subscribe katika channel yangu ya YouTube, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha unabonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu zote ambazo nitakazozituma. Lakini pia kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate madini na upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah leo katika silsila ya darasa yetu tupo katika suratul Al-Fil. Suratul Fil. Anasema mwandishi kitabu, man qara'aha fi saff qitalin inhazama as-saff ath-thani wa man qara'aha fi wajhi al-aduwi khadhalahu Allah. Anasema man qara'aha fi saff qitalin, mtu yoyote atakayesoma sura hii katika safu za kwenye vita, basi inhazama safu thani, ataishinda mpaka safu ya pili. Ikiwa upo vitani unapigana vita na maadui, kuna safu ya kwanza na kuna safu ya pili, wewe ukaisoma hii alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sura hii ukaisoma wakati uko vitani katika safu yako ya kwanza, ukasoma sura hii, basi utaishinda safu ya kwanza na safu ya pili pia utaishinda. Kwa safu zote utazishinda za maadui. Isome mara moja tu. Lakini pia akasema waman qara'aha fi wajhi al-adui, na mtu yoyote atakayekutana na adui yake uso kwa uso kisha akaisoma sura hii, basi khadhalahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamwangamiza adui yule. Ikiwa una maadui wako wanakuandama, iwe ni mmoja, iwe ni wawili, iwe ni mia, unapokutana naye adui yako ukaisoma sura hii mara moja tu, basi Allah anamwangamiza adui yule, anamwangamiza adui yako, awe ni hasidi, awe ni mwanga, awe ni mchawi, awe ni shetani, awe ni jini, awe ni yoyote, Allah atamwangamiza adui huyo kupitia hii Suratul Fil. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kheri, tuwe ni wenye kuzitumia hizi sura kwa sababu zina faida kubwa sana na zina madini ya kutosha. Inshallah Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa wenzako nao wapate faida kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.